Karibu kwenye bonge la movie ya siku ya leo. Huyu mrembo mzuri tumeanza naye hapa anaitwa Sonia. ALikua anaingia ndani ya soko akamuuliza kila mtu, unaniona? Unaniona? Mbona unioni? Unaniona? Hapo mtu hamuoni. Alienda kwa mama mwingine, alikuwa anauza unga, akamuuliza mami, mami habari yako? Mami unaniona? Huyu mami hamusikii. Hata hamujali, hamuoni, lakini hapa Sonia akasema mbona watu hawanioni? Akarudi hapa nyuma akasema hujaniona, hujaniona. Lakini mimi namuona na wewe unamuona, lakini hawa wauzaji hawamuoni huyu mrembo mzuri. Kwa nini? Imekuwaje? Movie ndio imeanzia hapa. Hii ni part 1. Najua utakuwa unaipenda. Aliamua kutembea wewe mwenyewe kwa sababu anauliza kila mtu unaniona, lakini wewe mtu hamuoni. Unanisikia, lakini huyu mtu akasema mbona hamunioni? Mbona hamunioni? Ni shida gani? Hapo aliamua kwenda tu kutulia zake, akawa anaangalia mazingira. Finya neno subscribe, share, like and comment ndio upate video zetu kwa haraka. Wakati alikuwa anaangalia mazingira akiwa anafikiria, ghafla kuna mrembo hapa amekuja, akamuona tu akageuka nyuma akasema, wewe mbona umekaa hapo? Mbona uko hapo wewe peke yake? Mbona umekaa hapo unafikiria nini? Alishituka akasema, umeniongelesha? Unaongea na mimi? Unaniongelesha kweli? Kumbe unaniona? Si ndio nakuona. Unaniona? Unaniona? Akasimama tu akiwa anafurahia akasema kwa tabasamu, unaniona? Akasema mimi nakuona. Sasa unanionaje kama watu wengine hawanioni? Mbona nimezunguka soko mzima lakini wengi hawanioni? Na unaniona aje? Unaniona aje? Akasema mimi nimekuona kwa sababu mimi niko kama wewe, ndio maana nimekuona. Ati uko kama mimi? Imekuwaje kwanza mbona unaniona? Si uniambie. Kwa nini kila mtu namwambia unaniona, akaniambia hanioni? Mimi kwa ngai nikaona vitu zingine. Kwa nini naona watu mimi hawanioni? Akasema mimi nakuona kwa sababu na mimi nimekufa tu nikafufuka. Akasema kumbe umekufa ukafufuka. Hapo nataka kusema na mimi nimekufa nikafufuka. Akasema ndio. Wewe unaona watu lakini hawezi kukuona kwa sababu hii ni roho yako, huyu sio wewe. Hebu nifuatilie nikuambie kwa sababu tuko pamoja. Movie imeanza sasa. Itakuwa kitu gani? Sonia akaamua kumfuatilia ndio amufikishe kwa nyumba kwake. Kufika hapa, hapo ndipo wanaishi. Akamwambia unaishi hapa? Akasema mimi naishi hapa. Kwa nini unaishi hapa? Akamwambia mimi sitaki kuishi kwa sauti ya watu na vitu zingine. Mbona unaishi hapa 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 kwa msitu? Ukaniambia ati ni nyumbani kwako. Hapa ndio unaishi. Mtu mzima unaishi hapa. Ati mimi nimekuambia mimi sio mtu mzima. Mimi nimekufa tu nikafufuka. Mimi si mzima. Hii ni roho yangu unaongea nayo. Kwa sababu nimekuona wewe ni roho ingine, wewe sio mtu mzima. Ndio maana wengine hawakuoni, lakini mimi nakuona. Kwanza leo nakuona. Akasema hapana, hapana, usiniambie mimi nimekufa nikafufuka. Mimi niko mzima, mimi niko mzima. Mbona unasema hivyo vibaya? Mbona unaniongelea mabaya? Akasema mimi siwezi ishi hapa hata na siku moja, kwa sababu hapa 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 nyoka zitatukura, vitu zingine, kuna wanyama. Akasema hakuna wanyama. Wanyama wanakulanga watu wazima. Na unakumbuka mimi, we umekufa, umekufa ukaisha, ndio ukakuwa siku ingine. Hapa sasa mrembo mzuri alianza kufikiria, naweza kuwa nimekufa ukweli, kwa sababu huyu ndio ananiona na huyu amekufa akafufuka. Kumbe hawa tunaangalia ni wazimu. Akasema mimi nimefufuka aje? Mimi nimefufuka aje? Mimi naona ni mtu mzima, naona ni mtu mzuri. Ukaniambia nimefufuka. Nimekufa lini? Mimi nimekufa lini? Shida yenye uko nayo sasa huwezi kukubali, we umekufa. Sasa nikuulize, wakati tulikuwa soko kuna mwenye alikwambia anakuona? Akasema hapana, hakuna mwenye niambia ananiona. Kama hakuna mwenye amekuona sasa, umekufa ukafufuka. We ni roho ingine, umeanza kutembea tembea hapa duniani. Acha nikushauri, hakuna mwenye atakuona. Kama unataka watu wakuone, hakuna mwenye atakuona. Hapo side nyingine walienda kutembea, akasema tuende tu nikuonyesha watu wengine wamekufa wakafufuka. Kusimama hapa akasema, unaona yule mama anauza huko chips? Unamuona anauza chipo? Ati yule naye amekufa akafufuka. Yule ukimuongelesha naye anaweza kuongelesha, kwa sababu mko roho moja, mumekufa mkafufukia kwa mtu mwingine. Akasema hapana, hiyo kitu haiwezekani. Akasema mimi sikukwambia uende umwambie kuwa umekufa ukafufuka, lakini wakati utakuja hapa ukakosa chakula na kitu yoyote, utaenda ununue chakula huko. Mama huyu sasa akasikia harufu ya mtu amekufa akafufuka, alianza kumwangalia na kumuona tu, amesikia kitu kufika hapa. Akasema enda kidogo, asijue ni mimi nakwambia. Ati unaona na yule mwenye amesimama huko, yule mrembo mzuri, ati na yule amekufa akafufuka. Ukienda kumuongelesha atakuongelesha, lakini hakuna mtu mwingine hapa wenye nakuonyesha ndio watakuongelesha, kwa sababu wamekufa wakafufuka tena, ndio unaweza ongea na wewe. Usiongee sasa na human being, kwa sababu hiyo haitakusikia, haitakuona kwenye macho. Alimuonyesha sasa hapa ndani ya soko, akamuonyesha wenye wamekufa wakafufuka, wakakuja kufanya biashara hapa duniani. Movie ndio inaendelea sasa, haujapitiwa na kitu bwana. Angalia, kumbuka kufinya neno subscribe, share, like na comment, ndio tujue kama uko na sisi.
Hapa amefika kaa anamwambia, hao wote unaona hawakuoni na mimi hawanioni kwa sababu nimekufa nikafufuka, lakini tukiwa tunatembea tunawaona na roho zao tunaziona. Hapo akamrudisha nyumbani kwake. Hapa ni ndani ya msitu. Akamwambia mbona tumerudi hapa? Akasema wacha nikuibie siri, nikuambie kitu. Nataka tu nikae kama mtu, nataka nikae kama binadamu. Alimcheka tu akasema hiyo mambo haiwezekani. Unataka kukaa kama mwanadamu wewe? Sio mwanadamu, umekufa, uko na roho ingine, uko na roho mbaya imeingia ndani mwako, utakuwa kama mwanadamu. Akasema ukweli, mimi nataka nikae kama mwanadamu. Akaanza kumshauri akamwambia hapana, mimi siwezi kukusaidia. Hapo sasa akakasirika ghafla akasema mimi wacha niende. Akasema enda tu, enda tu, utanirudia, utarudi hapa kwa sababu hakuna mtu atakujali hata kidogo, hakuna mtu atakusaidia, ndio mimi tu najua mashida zako. Amekuja kwa yule mama sasa akamwambia eti niambie ukweli, umekufa ukafufuka. Mami akaanza kumbisha akamwambia nani amekuambia hivyo? Amekuambia hivyo? Akamwambia kuna jamaa fulani mwingine rafiki yangu aliniambia ati wewe unaweza kuniona. Akasema wewe naweza kuua sahi sahi, toka hapa uende, usiambie watu mimi nimekufa nikafufuka. Akasema si uniongeleshe na mimi nimekufa nikafufuka nijue ukweli kama amenidanganya. Akasema toka hapa, toka hapa. Hapa hawajui kama nimekufa nikafufuka, wanajua ni mtu mzima, mimi ni jini, hebu toka hapa. Akasema sasa kama wewe ni jini kuniangalia, unaona na mimi ni jini? Akasema na wewe ni jini. Kumbe yule amemfuatilia, alikuwa anaangalia wakiwa wanabishana, lakini akacheka akasema huyu si nimkataza asimwambie, lakini hapa akamwambia niambie kama unaniona, nakuona, lakini toka hapa ama nikukule uishe. Nikukunywe damu yako uishe uanguke chini hapa. Akasema hapana, toka hapa, sitaki uniharibie mchongo zangu bwana. Hapa unajua wananijua kama mama mzuri na nimekufa nikafufuka, na ninakuja kuniuliza hizo vitu hizo vitu. Unajua hapa hakuna mwenye anakuona, hapa mimi wananiona kwa sababu nimefika kwa level ya juu. Wewe toka hapa uende. Hapo ndio tukaona pande mwingine wamefika pale nyumbani kwao. Nyumbani kwao ni msitu. Akamcheka sana, akamcheka akasema, mimi nilikuwa nimekwambia ati usiende kumuuliza kwa sababu hawezi kukubali. Akasema sasa nisaidie rafiki yangu, itakuwaje ndio nibadilike kama binadamu? Akasema hauwezi kuwa wewe binadamu, lakini kitu naweza kushauri, ukienda kwa mama mwingine mwenye ako na mimba kidogo, ukaingia ndani lake, wewe utakuwa mtu mwingine ndio akuzae, utakuwa renew. Akasema hapana, hiyo mambo nayo itakuwa mbaya sana. Unataka kuangalia watu kama wewe ni binadamu. Wewe jua kuwa umekufa ukafufuka, lakini umekufa wakati yako haikukuwa imefika, ndio umekufa hukuenda yote. Mwili yako imeenda, lakini roho yako inatembea tembea hapa duniani. Ndio maana unaona vitu ni tofauti. Ndio maana unaona hizi mazingira zote zimeshabadilika ndani ya macho yako. Hukumbuki hata jina lako, na mimi siwezi kukukumbuka kwa sababu nimekufa nikafufuka. Kitu unafaa kujua ndio hicho. Alimpeleka mahali akaanza kumuonyesha magari magari. Akasema unaona hawa wanafunzi wote, we unawaona lakini hawakuoni. Unaona hizi magari zote, we unaziona lakini wenye wako ndani ya gari hawakuoni. Unaona wanafunzi vile wanaenda wanaenda wanarudi wanarudi, unafikiria wanakuona, lakini hakuna mwenye anaweza kukusaidia. Mtu atakusaidia ni mimi peke yangu, ni mimi peke yangu nitakusaidia. Hapo nakuambia sasa, usiende mahali mbali. Alianza kucheka kwa tabasamu, kumbe hii anaongea nayo ni sauti alikuwa anasikia. Hapo nao wakarudi nyumbani sasa. Nyumbani ni wapi? Hapa ndani ya msitu. Akawa anamuongelesha akamwambia, mimi nataka nikuambie story yangu. Kumbe mimi nimekufa tu nikafufuka, lakini kufufuka nikaona mimi sio binadamu. Hapa naye akamwambia, nimeanza sasa kuamini tu, na mimi inaweza kuwa hivyo kwa sababu sijui kwa nini watu hawanioni, lakini mimi nikawaona. Hiyo ni nini? Alianza kumwambia ati acha nikwambie story yangu kutoka mwanzo. Hapa tumefika nyumbani fulani hapa. Ni nini itakuwa? Kumbe huyu wakati alikuwa mzima kabla akufe, alikuwa anaenda shule na kuwa anaongea na mama yake. Mama yake akamwambia enda usome kwa bidii ndio upate scholarship, ndio uende kusomea USA kwa sababu mshahara yangu inaingia ni kidogo, sio mzuri, yenye inaweza kusaidia ndio uende university ama nchi zingine. Lakini akasema mami, nitasoma kwa bidii. Hapa ni story anamwambia hadithi yake kabla akufe ndio afufuke. Mama yake akamwambia okay, goodbye, enda. Sasa mama yake akamsindikiza na kumsindikiza akiwa anamuongelesha kama mtoto. Hapo mama yake akimaliza kumsindikisha amerudi hapa nyumbani. Kurudi hapa nyumbani tunaona mchizi hapa akasema, mami, kumbe wewe unajua wewe ni mwanamke wangu na unampenda yule mtoto wako, wewe uone ni nini? Mimi nimeanza kuwaonea wivu. Unampatia muda mrefu na nini na nini. Wewe unijali hata kidogo. Huyu akakasirika akasema, sasa hiyo sio mtoto wako wa damu, najua, lakini nafaa kumwangalia. Akasema unamwangalia aje? Unamwangalia aje? Wakati uliniingisha hapa kwa hii nyumba uliniambia unanipenda, unanipenda, lakini muda wote unaichukulia yule mtoto wako mtoto wako. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Akasema usimuonee wivu, si ni mtoto wangu, ni lazima nimupende, nimfundishe tabia mzuri. Unaona wivu aje? Kwa nini? Hapa sasa tunaona story hii, anapigia yule rafiki yake story wakati walikuwa Wanaongea na mama yake kabla aende shule. Sasa itakuwaje? Kwa nini amekufa? Lakini mama kamwambia, nisamee, nisamee bwana wangu, nisamee bwana wangu. Na wewe nakupatia care kila siku kila wakati. Akasema hapana. Unajua mimi siyo baba yake wa damu. Kama umeamua kumpenda tumupende, lakini mimi wacha tu niendelee zangu. Mchizi hapa amekasirika, akaamua kutoka hapa kwa hii nyumba akaenda. Mama huyu ameona mabadiliko, akasema imekuwaje? Mbona mtoto mchana nampenda msichana wangu mtoto, akaniambia tu mimi simjali, simpatia care, simfanyia chochote. Ni nini kweli nakosa? Makosa gani nimefanya kweli? Kwa nini ameamua hivi? Hapa jamaa tukamwona kwenye gari akiwa anakasirika akisema nakuwa nakuwa nakuwa. Movie part 1 imeishia hapa. Finya neno subscribe tukupatie part 2.